Yes. Noni ko Silibwet Stadium, Green Stadium. Silibwet, Bomet County. Nilikuwa nataka kuuliza swali kuhusu hii kiwanja, stadium ya Silibwet. Nilikuwa nataka kuuliza kama is there any privilege that wananchi wanaweza pata hapa kutoka kwa hii kiwanja, ama ni ya serikali? Ni ya serikali ama ni ya wananchi? Kama uko na answer na unajua tayari, utaniambia nini ninafaidika kwa hii kiwanja nikiwa mkaaji wa Silibwet. Kama la sivyo, ningetaka tu serikali akuje ground aelimishe watu kuhusu hizi public assets, hizi vitu ya serikali wajue. Kwa nini nasema hivyo? Nilikuwa nasikia kipindi ingine asubuhi ya Hustler Funds. Kumbe watu wengi hawaelewi Hustler Funds ni ilikuwa loan. Wengi wanasema ati ilikuwa shukrani ya president kwa wale wenye walipiga kura. So please, naomba tu wale wenye wanahusika na hii cooperative waelimishe watu. Nilisikia hata kuna mwingine alipewa pesa kupitia mama yake na akakula. Mama ako na laini na hakuna, hajui hata ni nini inaendelea. Wengine walikula na wameshindwa kulipa. Unajua hii kubonyeza 254 ya kulipa loan, wengi hawaelewi. So hii Hustler Fund lazima tu watu waelewe, waelimishwe, wajue. Ni kama hii assets ya serikali. Kama hii kiwanja sasa ya Silibwet, unapata mtu haelewi kabisa. Mtu anadhania hii kitu ni ya serikali, lakini serikali na mimi tuko different. Watu waelimishwe, wachunge assets ya serikali. Tunafaidika aje? Waelimishwe, watu waelimishwe. Otherwise, ninashukuru, so far so good kwa hii serikali. Wale wenye wanataka kulipa Hustler Funds, na ni lazima ilipwe. Waulize mtu tu hapo inalipwa namna gani, sababu haijakuwa pesa mingi, ni pesa kidogo, na hiyo pesa kidogo isikuzuie upewe pesa mingi, sababu hiyo 500 ilikuwa ya kuona tu kama unaweza. So kama hujaweza, unabaki na hiyo shilingi 500 yako. Kama umeweza, unaongezewa mpaka ufanye biashara kubwa na ukuwe mtu. Otherwise, hiyo ni ile tu nilikuwa nayo mpaka siku ingine.
Kitinye kandoik neranik.